Bibi, kwa njia gani utanisaidia wakati umeniambia siwezi napata mtoto?
Umeniuliza vizuri. Nitakupa kitu bila mtu yote kujua.
Asante sana bibi. Nitashukuru sana kama nitapata mtoto.
Mwenyezi Mungu.
Asante bibi kwa kumsaidia dadangu.
Ah, asante.
Naenda.
Haya, rafiki yako nitamsaidia tu, atapata mtoto.
Sawa.
Haya.
Asante bibi. Mungu akubariki.
Haya. Haya, amen.
Gibson, mimi ambacho naweza nikakushauri kama rafiki yako, nenda kakae na shemeji, si umenielewa? Kakae na mkeo, jaribu kumfanya mkeo kuwa kama rafiki yako. Mimi naamini siku moja Mungu atawapa familia yako furaha kubwa ambayo hujawahi kufikiria.
Stella, naomba tuzungumze. Stella, nahitaji kuongea na wewe sweetheart. Stella, unajua uzuri wako ni kama mbala mwezi kwenye mboni za macho yangu. Kwengine sioni, ila wewe ndiye chaguo langu la mwisho. Nafikiri naweza nikamchagua nani mwingine kama sio wewe peke yako. You are the first in my heart. Stella, I'm sorry.
I'm sorry for what?
Nahisi hapo nyuma kidogo nilikukosea sana. Nilikubebesha mzigo mkubwa ambao hata mimi pia unanihusu. Kwa nahisi kwamba sikufikiria kwa kina. Stella, I'm sorry. And I love you. I love you, sweetheart.
Ungekuwa unanipenda ukaniambia maneno makali kama hayo.
Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Naomba nisamehe. I love you. Sirudii tena kukufokea, kukutukana. Sirudii tena. I'm sorry.
Usirudie tena. Mimi huwa najisikia vibaya sana.
Yeah, sirudii tena. Haki ya Mungu na hapa sirudii tena kabisa kukutukana, kukukaripia, kuongea maneno mabaya kwa ajili ya kukutukana. Sirudii tena. Haki ya Mungu. I love you.
Nimekusamehe.
Eh?
Ila sijakusamehe.
Eh?
Sijakusamehe. Nimekusamehe bana.
Nakupenda mpenzi, nitadumu nawe, ni Mimi wako mti, we ni tunda langu, hata warushe mawe sintojali kwako, sikwachi daima, nitakufa na wewe. Nakupenda Bistela, nitadumu nawe, mimi ni wako mti, we ni tunda langu, hata warushe mawe sintojali kwako, sikwachi daima, nitakufa na wewe. Nakupenda Bistela, nitadumu nawe, mimi ni wako mti, we ni tunda langu, hata warushe mawe sintojali kwako, sikwachi daima, nitakufa na wewe. Raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tupu. Raha tupu, raha, sikaraha kupendana na wewe, raha tupu. Oka. Vipi hali yako mpenzi wangu? Kama hauko sawa, niambie nikupeleke hospitali.
Nahisi ule muda wa kulipa ahadi umefika mume wangu.
Eh? Unamaanisha nini?
Ahadi niliyokuahidi imefika muda wake.
Stella, una mimba?
Ndiyo mume wangu, kuna miezi 3 sasa sijaliona kapeti langu lekundu.
Stella, una Stella, una mimba kweli? Ha! Stella, nitaenda kuitwa baba.
Na mimi nitaitwa mama.
Stella huyo ana mimba. Huyo ni ujauzito eh? Anapigia kina Alex. Stella, usinidanganye Stella.
Kweli?
Eh? James! James! Stella ana mimba. Stella ni mjamzito. Stella huyu ni mjamzito eh? Huyu ni mjamzito eh? Mwambie Alexi, eh? Mwambie Alexi Stella ni mjamzito. Eh, nitakwenda kuita baba. Asante sana mke wangu. Thank you my love. Nashukuru sana. Asante. Sasa mama, naomba taratibu nikupeleke ndani ili usije ukajitingisha tingisha sana eh? Eh, taratibu taratibu. Taratibu. Stella. Twende ndani my love. Twende kina Rachel atakuja kufuata hivyo vitu.
Yaani hakuna kitu nakifurahiaga kama pale bosi anapokuwa anakuja ofisini, alafu unasikia anasema Gibson, bado unifuate ofisini. Ah, ananiachaga wewe sana, sikufichi.
Tena bana. Mimi anapoziuaga mbavu zangu kipindi akija ofisini pale na kusema Fanyeni kazi kwa bidii, ofisi inawategemea kama nyinyi mnavyoitegemea ofisi.
Kumbe anajua umuhimu wetu.
Anajua vizuri tu. Sema tu anajitoaga formula moja kichwani anajifaa data imekatika, data imezima.
Lakini ukweli ni kwamba nyinyi unajua James na Alex nyinyi ndio huwaga mnachukua nafasi kubwa sana ya kudelay sana. Hususan wewe Alex.
Baba, tena uongopi. Hauongopi kabisa. Ila kiufupi kiukweli kwamba hata wachezaji mpira wana dakika 45 za mapumziko. Yaani wanacheza mpira afu wanapumzika. Na sisi pia hivyo hivyo. Hamna ng'ombe ofisini pale.
Bosi anapiga.
Asemu. Pokea.
Hello bosi. Nzuri tu, habari za huko? Asante, sisi hatujambo, tunamshukuru Mungu. Hatujambo kabisa bosi, hofu kwako. Sawa, nimekuelewa bosi wangu, haina shida. Kila kitu kitaenda sawa kama tulivyopanga. Na tutajitahidi kesho kila kitu kiwe kimekamilika. Ondoa shaka. Sawa bosi. Asante sana, nashukuru kwa hilo. Na kwako pia bosi wangu.
Wanajua kabisa kwamba tutaihakiki mipaka hii itatafsiriwa ardhini na mipaka ionekane na kuhakikiwa.
Asante.
Amesemaje?
Amesema tufanye kazi kwa bidii sana na kazi aliyotupa tuimalize. Kesho yuko tayari.
Ah, hiyo limeisha.
Hongera baba. Hongera nawe pia. Sasa James na Alex, hii kazi nawategemea nyinyi kwa sababu nyinyi ndio mnatakiwa muipige chap chap ili ikamilike.
Hiyo sawa, imeisha. Ila kama nilivyokuambia ndugu yangu, pale ofisini hakuna ng'ombe wala punda. Tunaenda delay ile ile. Cha msingi ni kazi tukukamilika. Yaani itafika tukuchelewa, lakini itakamilika.
Yaani huyu. Anaishaga.
Basi haina shida.
Yaani mimi naweza nikakunyonga, yaani wewe Mwisraeli, mimi nikageuka kuwa Israeli, yaani nisikuone kabisa kwenye macho yangu.
Dada, mbona unalia?
Nimemkumbuka sana bibi kwa mambo yote yale nilikuwa nikimfanyia. Nimemnyanyasa, nimemtesa, nimemfanyia kila aina ya ukatili. Natamani wala hata arudi nimwombe hata msamaha, nikapata hata furaha ya ndoa yangu.
Ulimtesa sana bibi mpaka kapelekea kufa.
Ndio maana nimeamua kubadilika. Nimekuja kuona kosa, nimeshakuwa mtu mwingine tena.
Wanawaza usingekuwa shemeji tungekuwa wapi sisi?
Kumbe kitu ndo mama, Mungu anasamehe na sisi ameshatusamehe. Sawa mama.